Nimegundua kwamba ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu kubwa tatu upande wa mwanamke na sababu kubwa tatu upande wa mwanaume. Nitaanza na upande wa mwanamke. Wanawake wengi hawana uwezo wa kumanage ndoa kwa sababu ya malezi, familia walikotoka. Kwa sababu Biblia inasema mwana umleavyo ndivyo atakavyokuwa. Unapotoka kwenye familia ya watu wa vurugu, watu wa ugomvi, watu wa wasengenyaji, hiyo tabia ndo utaenda nayo nyumbani kwako. Sasa ukikutana tabia na familia ya watu ambao hawapendi mambo ya usengenyaji, tayari wewe wanaanza kuona tofauti na inakuwa kikwazo namba moja cha ndoa kuharibika. Tatizo la pili ambalo linasababisha wanawake wengi wanashindwa kumanage ndoa ni tatizo la kukosa mwelekeo, kukosa mafunzo ambayo yanampatia mtu mwelekeo. Kwa hiyo unakuta wanawake wengi wako kwenye ndoa hawajui wafanye nini. Yupo tu analala, anaamuka, analala, anaamuka, analala, anaamuka, hajui afanye nini, hana mwelekeo, haangalii kesho na kadhalika. Lakini tatizo lingine la tatu ambalo linasumbua wanawake wengi ni tamaa ya vitu. Unakuta mwanamke ana tamaa ya kila kitu. Kwa hiyo inamfanya asiweze kusave na inamfanya anafanya matumizi mabaya ya pesa. Kwa hiyo inaweza ikasababisha ndoa yake kuvunjika. Lakini zungumzie pia upande wa wanaume. Wanaume pia kuna shida kubwa tatu ambazo zinasababisha wanawake wanawachoka. Shida ya kwanza, wanaume wengi ni madikteta. Yaani akishaamua yeye ndo ameamua, ni kama vile amri ya mahakama. Sasa anaishi kwenye ndoa kama mahakama. Yaani yeye ndio kutoa maamri, anatoa amri asubuhi, anatoa amri mchana, anatoa amri jioni, anatoa amri usiku, anatoa amri kwa kuamka. Yaani yeye ni wa maamri. Hii ni shida ya kwanza ambayo inasababisha mwanamke anachoka na anaanza ona kama vile yani amekuja mahakamani. Lakini sababu ya pili ni ubinafsi. Wanaume wengi ni wabinafsi, hasa anapopata yeye, anatumia yeye, hamkumbuki mke wake, hakumbuki watoto, hakumbuki familia, anakuwa tu yeye na michepuko yake kule nje. Hii ni shida kubwa ya pili. Shida ya tatu, kuna wale wanaume ambao hawana maono yoyote, yani yeye yupo tu, kazi yake kulala, kuamka, kulala, kuamka, kulala, kuamka, hana maono yoyote, hana mipango yoyote, hawazi kesho, hajui chochote, hafikiri chochote, hafikiri lolote lile. Kwa hiyo hizi sababu tatu ndo zinasababisha ndoa nyingi zinavunjika. Nini tufanye ili ndoa zijengwe na ziimarike vizuri? Tufanye mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, tushiriki mafundisho mbalimbali kuhusiana na ndoa. Jambo la pili, tukubali kukosolewa na kuambiwa makosa yetu. Mungu abariki sana. Ni mimi Bishop Ezra katika kipindi cha Hekima za Babu. Mungu abariki sana.